Tulia tu na wale wengine. Haleluya. Yeah. Hata tuko na mzee hapa. Simama mzee. Huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hajakula mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Tunangojea tu aive. Si ni maandiko inasema? Tunakuangalia, tulikuacha pale tukikuangalia ili tuone lile kazi unaofanya ili ukawa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukiachiwa kanisa hautalivunja. Bwana Yesu asifiwe. Bali ukiachiwa kanisa litasimama. Haleluya. Na kanisa likisimama inaonekana wewe uko sawa. Lakini usiwe sawa kanisani, lakini kule nje watu wanasema nini juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Nje watu wanasema nini? Wewe ni Al-Qaeda au wewe ile kitu unasema iko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Au watu wananiona kwa sababu nimekutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Ati nimekutembelea lakini si kwako. Bwana Yesu asifiwe. Msiwe watu wa kutembea tembea kwa nyumba za watu. Ati umeitwa. Unaweza itwa, kumbe huyu mtu ni mtego. Bwana Yesu asifiwe. Awe ako na watu na wakuchukue video ati ulikuwa unataka kumshika yeye kwa nguvu. Na ndiye alikuita. Haleluya. Sijasema kukosa kukuja ni vibaya, lakini kwako tuite tukiwa fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mchungaji wa kutembea tembea nyumba za watu, kwa sababu ninajua. Haleluya. Halo. Mimi ninajua. Mimi ninajua. Wacha tu ukuje tuapie tukuje na wazee wa kanisa. Maandiko inasema naye aliye mgonjwa ukuje na wazee wa kanisa wa kumwagilia mafuta upone. Bwana Yesu asifiwe. Si ulikuwa unataka upone? Mimi nataka peke yangu kwa nini? Haleluya. Kwa nini wewe unanitaka peke yangu? Halo. Tuponye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. So kugojea ni nzuri. Utagojea na uone Mungu mahali amekufikisha, na ukifika pale unaona Mungu anakuinua kwa sababu ya kuwa patient. Bwana Yesu asifiwe. Uwe patient kwa kila kitu, Roho akuongoze, naye Bwana aweze akafanya mambo makubwa agali katika maisha yako. Luka 12 verse 45 inasema, lakini kama mtumishi huyo asijisemee moyoni mwake, wangu amekwarushwa, amekawia sana Mungu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanataka leo ukifungua kanisa, kesho uende na RAV4, uende na V8, uende na kile kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekudanganya? Haleluya. Ni ufungue kanisa, uchimbe mawe, itoke maji, ukunywe maji. Hata ukitembea na hiyo karafo, watu wanasema kweli huyu mtumishi amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini unataka wewe ufungue kanisa na kesho wewe unataka utembee na V8. Kile utaleta ni uongo, uzie watu vifagio, wauzie maji, wauzie mchanga. Haleluya. Ati ndio waone kweli wewe umekuja na ndio ujulikane, lakini utajulikana tu kwa muda, alafu baadaye uishe, kwa sababu umepata huduma mahali hapafai. Nenda polepole, huduma yako itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mtu anasema kwani Mungu amekawia kurudi? Kwa sababu amekaa, atafanya nini? Si atatembea Kitui aende alete kamuti. Haleluya. Unajua hata kanisani kuna wachawi wanakuwekea kioo, ati angalia kama ni huyu, ni huyu, tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Unasema ni yeye? Hiyo ni mchungaji au ni mganga? Halo, hiyo ni nani? Huyo ni mganga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukigojea huyu Mungu arudi, Polepole tu, na ukiona huduma ikisimama imetoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda polepole polepole mpaka inaenda inasimama. Bwana Yesu asifiwe. Msiwe na haraka wa mambo, endeni tu polepole, naye Mungu atauonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 30 mstari wake wa 22, maandiko inasema, sasa ninakwenda kuingia katika mahali inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusoma Luka 7 mstari wa 12. Luka mstari wake wa 12. Maandiko inasema, na alipokaribia lango la mji, hapo kulikuwa na maiti. No, aliondoka chakulani akaenda kando na mavazi yake. Mark. Lakini hatakuwa hivyo kwenu, bali mtu atakayekuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na kuwasisitiza sifa za kiongozi katika kunyenyekea. John 13:4. Aliondoka chakulani akakwenda kando kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuandaa wanafunzi miguu na kuifua katika lile kitambaa alichojifunga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa kwenye karama, kwenye chakula, na wakati alikuwa kwenye chakula chake, aliachana na chakula akaenda kwa wanafunzi wake, mitume wake. Maandiko inasema ya kwamba akachukua kitambaa na akajifunga kiunoni. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujifunga kiunoni, akaitisha maji, lile maji akalibariki, nalo lile maji akaliosha hayo mitume miguu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara ya kuonyeshana ya kwamba huyu mtu mtatembea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo isikushtue, hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akajifunga. Baada ya kujifunga, akachukua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaosha miguu. Petero akamwambia, njoo nikuoshe. Akamwambia, mimi sistahili kuoshwa. Naye akamwambia, kama sitakuosha hutaingia katika ufalme wangu. Akamwambia, nioshe hata mwili mzima. Yesu akamwambia, niko na haja na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tutakapoosha hiyo miguu yako, ukiondoka mahali hapa kwenda utaenda mahali.